Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, karibu tuzungumze michezo, na leo hii tunaye shabiki wa klabu ya Yanga, Linah Yanga, ambaye tutazungumza mambo mengi kuhusiana na klabu yake na kuelekea katika mchezo wa hapo Jumamosi ambako utakuwa ni mchezo wa marudiano kati ya Yanga dhidi ya Vital'o. Habari yako Linah?
Salama. I am so good and I'm happy to be here. It has been a honor to come here again. So we are just conscious while supporting our team.
Linah, katika wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu, mchezaji Chama umemwonaje baada ya kucheza mechi kadhaa hivi?
Chama kwa kweli, the persistence of Chama, I can say it has been rewinded from a old generation to a new generation. For this time being when Chama is playing at Yanga, for sure you can see Chama who is original. You can see Chama who is born as a new one, a new person. Kwa hiyo unamuona wale wote waliokuwa wanasema anafanyaje, hawezi kukimbia. As long as akiingia kwenye uwanja lazima kuna impact analeta. Last time ameingia kwenye mchezo ule wa Vital'o, akafanyaje, akafunga goal obvious. Last time alitoa very, very persistence accurate, akampasia Clement Mzize akaenda kufunga. Hiyo ni ina maana kwamba there is something which Chama is contributing na still ana kitu, ana kitu, ana kitu Chama bwana, atafika mbali sana.
Atafika mbali.
Atafika mbali.
Mbali ya wapi?
Mbali mbali hata ya klabu bingwa.
Tukiachana na mchezaji Chama, sasa binafsi yako wewe, ukiachana na Chama, ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa safari hii na umeona ameshaonyesha kitu ukiachana na Clatous Chota Chama?
For sure I will die with Boka. Boka, I love you. Me I've already say Boka. Today I want Mpenja TV. Please, I'm here. I'm expressing my feelings to Boka. I will die with you, Boka, today. Mpenja, let me, Mpenja TV is where you speak about entertainment, you speak about sports. May you please, Mpenja TV, take my view to Boka. Me, I really appreciate Boka from the bottom. If he is not married, I'm here for him.
Upo tayari kuolewa na Boka?
For sure he's doing the things which are very triple than Lomalisa. Ukiachana nikwambie roles za Boka na Lomalisa ambazo zina utofauti. Lomalisa kweli alikuwa ni mzuri, akishika mpira anakimbia, anamwaga cross vizuri. Lakini Lomalisa huwezi kumkuta amerudi kusaidia timu nyuma, yani ile kukaba. Alikuwa ajisumbuagi kukaba sana Lomalisa, ingawa alikuwa ni mzuri, yani is a very good player. That's why amechukuliwa hata huko kwenye klabu nyingine, nasikia analipwa mshahara mzuri bwana. Basi lakini Boka anakupa roles nyingi, anakimbia, ana kasi, anapiga accurate zile cross ambazo tunaziita V, anakupasia, akikupasia Boka lazima asipofunga basi kuna mtu anafunga. Still anarudi kukaba, yani yule umnyang'anyi mpira kirahisi, sio kama Lomalisa. Lomalisa alikuwa ajidisturb vya kukaba kaba hivi, alikuwa ajidisturb sana. That's why unaona naweza nikamuona ameplay, ameongeza kitu ambacho ni triple than Lomalisa. That's why I'm saying nimejikupa Boka, I'm here for you, me mwaya, me I'm done. I've expressed the road, but people they don't hear me. Even Boka, hear my voice. If you want me to pardon, I will pardon to the vyombo of Mpenja.
Upo tayari?
I'm ready for anything. Ndoa ukitaka iwepo fresh tu. Endapo kama hajaoa, kama ameoa sina namna. I will just nitaupiga moyo konde.
Utakuwa unateseka kimoyo.
Nitakuwa nateseka. Unajua kuna ile unamcrush mtu. Mimi nimemcrush kweli. Never mind, let's continue with football.
Sawa. Na ni mchezo gani ambao alivyocheza ulivutiwa naye zaidi?
Since day one, for real. Since day one, Boka is playing for real. My heart was very softened na nikasema kweli hapa tumepata beki. Waya wanasema tutura tubunja mbwenu twaguza, ndo hiyo sasa.
Irudie hiyo.
Tutura tubunja mbwenu twaguza, ndo.
Ikiwa na maana?
Yani waga tulikuwa tunatangatanga, ulikuwa unazurura zurura kila siku, maybe unapeleka bidhaa zako sokoni uuze, lakini siku moja ukauza bwana, unakutana na tajiri mmoja anakubless, unauza nanili bidhaa zote, ndo hiyo. Nturambungia kile kinaguza.
Linah, na imani kwamba unafuatilia ligi kwa ujumla, sio Yanga tu peke yake. Ligi imeanza.
Lakini nyinyi hamjacheza. Kwa timu ambazo zimecheza umeionaje ligi kwa ujumla?
Kwa kweli nimelia sana.
Nini tena?
Nimelia sana. Hebu nitafutie kitambaa. Nitafutie kitambaa hapo ni. Hauna kitambaa karibu?
Hebu lia kwanza, tutafuta baadaye.
Nimelia sana. Nimelia sana, nimelia sana, nimeumia. Na niliwe kameramani hana kitambaa hapo.
Hebu tumuulize.
Kameramani una kitambaa?
Usilie sasa, tuendelee. Kwa nini unataka kulia sasa?
Nimeumia. Tabora walikuwa wanafanya mazoezi kwenye mbao, lakini wanapigwa kama maji sasa hizi. Mechi ngapi hizo wamecheza, wanapigwa nje ndani, wamecheza sijui na Singida wamepigwa. Na wahurumia, sijui ukienda kucheza na hawa wakina mtani. Sijui itakuwaje. Nimelia sana. Kwa nini ufanye mazoezi ya vile? Wamekuambia ukifanya mazoezi ya kwenye mbao ndo utaperform vizuri.
Au sasa unawazungumzia Pamba?
Pamba, ndo Pamba Jiji hao. Nimelia sana vibaya mno, nimelia. Wanakuja na limbukeni kwenye ligi. Watarudi huko championship. Ai, sasa nimeumia sana. Kwa nini unafanya mazoezi kwenye mbao, still unafungwa? What for? Why couldn't you stand and make a pre-season at your pitch without giving what you are doing? Yani vitu vya ndani unavitoa nje. Nimelia sana. Lakini kwa ninavyoona ligi inavyoenda, I can say naipa kwenye asilimia 100, Yanga I'm giving it 90% to be kuwa mabingwa again, because as you see we have a Haji squared, there are some players they are not playing, but you are seeing if they're gonna play there are something which are contributing. And tunasema ndani ntiti, nje ntiti. Ukitoa first 11 ya kwanza unaingiza first 11 ya pili. Kwa hiyo hakuna ambacho unakuwa umebadilisha, rather than kuna vitu ambavyo laza fulani kwenye first 11 ya kwanza unavikosa, lakini vile vile ukiingiza first 11 ya pili itakupa matokeo. Kwa hiyo naweza nikasema we have a 90% of Yanga being the taking the trophy of NBC Premier League again. Although I cannot judge it because sijaona tukicheza kwenye ligi, na kama mnavyoona tarehe 29 tutakuwa na mechi na Kagera Sugar. Mechi yetu ya ufunguzi na imepelekwa Kagera, haijawahi kuwa rahisi obvious. Waga tukiendaga sana sana tunaweza tukafungwa na Kagera Sugar, of course ni timu ya nyumbani, but when it comes of mambo ya utimu wa nyumbani and Yanga, I will support Yanga obvious. Waga tunafungwa, sometimes tuna draw nao. Kwa hiyo I can see kwa kikosi hichi tunaweza tukaenda tukafanya maajabu kule nyumbani Kagera, na ni mechi ambayo ni very tough. Mechi ya kwanza tupo ugenini, afu na timu tunayokutana nayo ni waga is very tough, typical tough. Kwa hiyo tutegemee kwamba anything gonna happen on 29th. Lakini kikubwa sisi tunaiombea timu yetu ifanye vizuri, kwa sababu huwezi kuwa na kila kitu, huwezi kuwa na maji ya GSM, huwezi kuwa na beverage za GSM ukategemea timu yako isifanye vizuri. It means hakuna kinachotoka out, ni vyote vinatoka in kuwafeed wachezaji ili wawe na ability ya kuperform vizuri.
Jumamosi mnacheza mechi ya marudiano dhidi ya Vital'o na imechaguliwa kwamba ni mechi ya ufunguzi ya CAF Champions League. Unaionaje hiyo mechi?
Seeing the match, it will be very amazing. Unfortunately enough, if Motsepe won't be there, I think he will be there. Ningeiomba Mpenja, because me, I am a educated young African supporter. The supporter niitie Mpenja TV, naomba Baraka Mpenja, namtumia message Mpenja TV na anitafutie shabiki yoyote, shabiki yoyote ambaye anaweza kaongea Kiingereza kama mimi. Yani tafuta nije nibishane. Yani hii is a battle, I'm telling you. Tafuta shabiki yoyote au wa Simba au wa wapi, tuje tubattle hapo, who can speak a fluent English, a vocabulary English like me as I do. Wamlete hapa Mpenja TV tuje tufanye hiyo battle. Na kuomba Mpenja, yani hili ni ombi. Any supporter who can speak English fluently as I do, naomba wamlete hapa nifanye naye battle, awe sijui wa Kagera Sugar, awe sijui wa nani. Any supporter, I'm ready to argue with him, to argue with her, so that we can put the protocols of football. We are arguing by protocols of football, not arguing about other things apart from football. We're going to argue. And my second request, I request Mpenja TV to make me even meet Motsepe because I can make even stories with him, because I know English. Go and take other supporters if they're gonna even say hello, how are you? I've not said the presenters. I've just said the supporter. Yani mashabiki ambao they can speak English fluently, vocabularies as I do.
Awe wa Simba, wa Yanga, wa Kagera, wa wapi?
Wa Yanga, wa Simba, me I just want to hug you. Lakini wa Yanga is already I'm here, the educated one. Nalitaka hilo bato. Kwa hiyo sasa Motsepe akiwa anakuja, mimi naweza nikapata hata fursa ya kumpokea, because I can speak with him. The most thing which unites people is communication. We were telling people, go and study English to Mr. English. They don't want. Wanataka warudishiwe change. Haya, baki na change zenu. Mimi, you never know, Motsepe gonna come here and I speak to him and I give her my opinions why the goal, you refused our goal when we were playing with Mamelodi Sundowns. It still pains me a lot. It still pains me, and it is not over until it's over to them.
Sawa, mechi sasa ya hiyo ya Jumamosi unaweza.
Mechi hiyo tumeshashinda, ndio maana unaniona napiga tantalila nyingi.
Ah?
Sasa wewe una Vital'o, msemaji hajitambui. Unategemea atashinda na kitambi kile. Inabidi tuje tumpeleke kwa Des Trainer kwanza apunguze kile kitambi, huenda kinamchanganya sana, ndio maana anaongea maneno ambayo hana usubutu nayo. Hilo mechi tunashinda. Believe me, tunaenda kushinda goli 5. Tusiposhinda goli 5, naomba uniite hapa Mpenja TV, nitawafagilia mazingira. Naomba natoa ahadi. Tusipowafunga Vital'o Jumamosi 5, Mpenja TV naomba niwe mfanyakazi wenu, nitadeki. Humu kuna ofisi karibia 5, kuna executive, nitadeki, nitafagia uwanja ule wa nje.
Yaani 5.
Yaani nakuomba, naomba Mpenja TV, tusipowafunga Vital'o 5, naomba umniite nifagie, nideki ofisi za Mpenja kuanzia asubuhi, nifanye duty yangu kama mfanyakazi. Nideki, nifagie nje, nifagie hizo ofisi zote, nizideki zote, ofisi ya Mpenja vyote nideki.
Kwa siku ngapi?
Umenisikia?
Nakusikia.
Kwa wiki.
Kwa wiki. Msiposhinda goli 5.
Tusiposhinda goli 5 kwa Vital'o, I'm done.
Ah!
Me when I say something, I knew it. When I say something, mimi nikiahidi, ogopa mimi nikiahidi kitu, lazima kitimie. I don't know, kuna upako waga huko juu yangu, I never know. Huenda I can be a nabii the days which are coming.
Tumeichukua hiyo.
Itunze hii clip. Cameraman itunze. Mpenja itunze dada. Nimesemaje?
Msiposhinda goli 5 unakuja kufanya usafi kwa wiki.
Kwa Mpenja Kwa wiki. Yaani it means from Monday to Sunday ni mimi nafanya na ripoti kufanya kazi hapa. Kudeki hizo ofisi, kufagia uwanja.
Da.
Da.
Imeenda hiyo.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Sasa tumalizie na kwa kuchombeza mashabiki wa Simba wanasema pale waliposimama kwenye msimamo pale wanaongoza hawashuki milele mpaka wanachukua kombe.
Uzuri waga tuna screenshot minanili misimamo. Hayo ni maneno hata kwenye kanga yamo. In English they say those are words even at the textile they are there. Textile ndo kanga, watu wasioelewa sasa. Those are what? Those are words even in the textile are there.
Textile ni kanga.
Ni kanga au kitenge.
Kwa Kiswahili ambayo tunaiweka?
Hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo.
Kwa hiyo unaona kwamba haiwezekani?
Impossible things. Labda ulale ukaote mara ya pili, mwambie Mungu naomba unifunulie kwa mara ya pili, huenda hii ndoto. Yaani tena ushike na maji nawa kabisa, mwambie Mungu hii sio ndoto yangu. Hii si ndoto yangu. Mungu naomba uniotishe nyingine. Kwa mashabiki wa Simba. Hii sio ndoto yangu. Kama wanalikolo wakatafute na huo wimbo, sijui Bahati Bukuku aliuimba. Hii sio ndoto yangu.
Kwa hiyo wapo kwenye ndoto.
Wapo kwenye ndoto.
Na ikitokea ikawa kweli?
It will never. If it will happen, I'm gonna make a new promise here.
Ilete, ilete.
I will do it. Let's wait and see what things are going. If it's gonna be true, I will just make a promise again. Let's call it a spade a spade.
Okay.
And when I say my words always are straight, I don't have corner corners.
Although I was born in Tanzania, but I could have even born there to America because I'm always straight.
Neno la mwisho kwa wananchi.
Neno la mwisho kwa wananchi, tujisajili kuwa wanachama wa Young Africans, tulipie kadi zetu 29,000 tunapata la obvious. Sasa unashindoje kulipia 29,000 wewe kama ni mwana, unashindoje kulipia 24,000 kama kweli wewe ni mwanachama wa Young Africa? Unashindwaje kulipia kadi yako ili uwe mwanachama halali? Lipia kadi yako, kama una kadi 29,000 yako inakufanya uwe mwanachama. Na kingine limeanzishwa tawi la Yanga Z, unaweza ukajiunga kirahisi, uhitaji mambo mengi, unapata kadi yako. Tuicontributie klabu yetu kwamba it's gonna go further ways. Huenda hiyo hela tutakayo contribute ikalipa yale madeni ambayo tunaambiwa tunadaiwa ya kuhusu Okra. Kwa hiyo that's all I want to convince Young African supporters. We don't support Yanga in words. We just do even actions.
Nikushukuru sana.
Okay.